Bana, karibu tena tuangazie zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri. Langu jina ni Official Rose D on the microphone. Twende sambamba mpaka tamati. Niendelee kukukumbusha kusubscribe, kucomment, kushare, like, itakuwa inapendeza. Leo tuko na story, mwanadada Mange unaambiwa ametoboa siri. Diamond na roho mbaya amehusika kufutwa kwa wimbo wa Ubuyu ya Alikiba kule mjini YouTube kisa video yake ya Katamu. Imekuwa ni miongoni mwa story ambazo zimekuwa gumzo kikweli mitandaoni kwa sasa, na ni kufutwa kwa video ya wimbo wa Alikiba huko mjini YouTube ambao wimbo wake ulikuwa unajulikana kwa jina la Ubuyu, wenye miondoko ya singeli singeli hivi ambao uliachiwa kama siku mbili hivi zilizopita. Bana, maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni kwa mashabiki wa Alikiba kutaka kufahamu pengine nini sababu ya wimbo huo kufutwa huko YouTube, maana Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao hawanaga makuu kabisa na mtu wala hakuwa na skendo kabisa mbovu yoyote ile ya Alikiba, labda kugombana na msanii mwenzake. So kiukweli Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakionyesha nidhamu sana kwa wasanii wenzie huku mitandaoni. Kumekuwaje sasa wimbo wake Alikiba tena kufutwa? Baadaye zikaibuka taarifa kuwa kumbe msanii kutoka nchini Kongo anayejulikana kwa jina la Sapoluguano, ambapo alihusishwa kuripoti wimbo wa Alikiba mpaka kufutwa huko mjini YouTube kwa madai ya kwamba Alikiba bwana amekopi kutoka kwake. Sasa baadaye msanii huyo wa Kongo alikataa kabisa katu katu na kusema kuwa yeye pamoja na timu yake hawahusiki kabisa kwa namna yote ile kufutwa kwa wimbo wa Ubuyu wa Alikiba. Maana anamheshimu sana Alikiba na wala hiyo nyimbo haina maudhui yoyote kutoka kwenye nyimbo zake. Sasa baada ya msanii Sapoluguano kuongea hayo, mashabiki wakawa na sintofahamu sasa, zile vuta ni kuvuta zikaanza kwamba imekuwaje wimbo kufutwa. Sasa mwanaharakati wa mitandaoni all the way from Marekani, Dada Taifa, hapa tunamzungumzia Mange Kimambi bana, kupitia app yake ya Mange Kimambi hapo akaweza kuwasanua wadau kwa kuandika hivi: mnatafuta mchawi wakati yupo karibu yenu. Ni nani mwingine kama si Diamond Platnumz? Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kuwa Diamond ana roho mbaya, huwa anapenda yeye ndo awe na jina kuliko wenzie. Alikiba alipotoa hiyo video ya wimbo wake wa Ubuyu, Diamond tayari alishaachia audio yake inayojulikana kwa jina la Down. Akaona Alikiba atamharibia, akaamua kufanya hayo ili ampoteze asisikike. Yeye sasa siku moja mbele Diamond ameachia video yake na msanii Baini kutoka Kenya, ambapo ina siku moja hivi tayari na ina viewers karibia milioni hivi. Hii inaonyesha wazi kuwa alijua tu kwamba wimbo wa Alikiba ukiendelea kubaki YouTube, watu watafuatilia nyimbo ya Alikiba, wataacha kufuatilia nyimbo zake, maana hakuna anachoimba, nyimbo zake hazina maudhui mazuri, anaimba matusi tu. Ila hiyo ni roho mbaya tu ambayo anayo Diamond Platnumz. Tena ana roho mbaya sana. Bana. Maneno makavu, lakini alitamatisha hivyo mwanadada Mange kwa kuwasanua mashabiki kwamba msitafute mchawi bwana, mchawi tunaye na mchawi yupo karibu ambaye ni Diamond Platnumz. So katika hili bana, Diamond anahusishwa kuhusika kwa sehemu kubwa kabisa kufutwa kwenye nyimbo ya Ubuyu ya Alikiba kule mjini YouTube. Sababu kubwa ambayo inatajwa ni kwamba ameachia nyimbo zake kule. Sasa katika mtazamo tu wa haraka haraka ilionekana kama nyimbo ya Alikiba imefuatiliwa kwa muda mchache kuliko nyimbo yake. So the solution is ni kufuta nyimbo ya Alikiba, na ndio maana wimbo ukafutwa. Pengine nini maoni yako mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media katika hili? Unadhani ni kweli Diamond anahusika kwenye hili la kufuta wimbo wa Ubuyu wa Alikiba huko YouTube, ama ni uongo tu wa mwanadada Mange kama ilivyo kawaida yake kwamba yeye na Diamond hawapatani? Achilia komenti yako, niendelee kukukumbusha kutufuatilia pale TikTok pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Bio Media. Kwenye kuhabarisha, mimi ni Official Rose D. Uwe na wakati mwema.